Wakati tulio nao ni wakati au vipindi vya kujaza tax. Kila familia imejiandaa kwa ajili ya kujaza tax. Lakini msimu huu nataka niwaambie watu wawe makini, kwa sababu matapeli wamekuwa wengi, wamejiingiza kwenye mambo ya kujaza tax. Hivyo basi, ningependa niongee na jamii kwa ujumla kama kushauri na kuwaweka muwe makini. Kuna watu wamewahi kujaza tax mpaka ikafikia miaka miwili, miaka mitatu wanasubiria pesa yao. Ukijiuliza kwa nini, utakuja kugundua kwamba ilitegemea na mtu mwenyewe aliyekujazia tax. Kuna vitu hakuviweka sawa kwa sababu alikuwa hana ujuzi wa mambo hayo. Kuna watu ambao wanakosea kwa sababu ya kukosa ujuzi. Hawa hawana makosa. Lakini mimi naongelea watu ambao wameingia kwenye biashara ya kujaza tax kwa sababu ya kuwatapeli watu. Ndio maana nimekupa tahadhari mapema, ujipange ili uende kwa mtu sahihi ambaye ulijaza, umeshawahi kujaza naye na ulifurahia huduma yake bila tatizo lolote. Ni bora urudi kwa mtu yule yule ambaye uliyejaza naye mwaka jana na akakufanyia ama akakuletea huduma iliyo bora. Jambo la pili ni kuhusiana na swala la watoto. Kama unavyojua, watu wengi wanajaza tax. Kuna wale ambao wanakuwa wana watoto wengi na wengine wanakuwa katika uhitaji wa wale watoto. Kingine ambacho ningependa ni wataarifu au ni watahadhari ni kwamba usimpe mtu yoyote usiyemwamini mtoto wako, kwa sababu mtoto wako ukimpa mtu ni mtu, kesho kutwa hilo linaweza kukugharimu. Hilo linaweza kukugharimu, kwa sababu nimeshuhudia kuna watu walipeana watoto, lakini ilivyofika wale watoto kuna benefit zao, yule mtu alisema hajapokea chochote. Kwa sababu tambua, benefit yoyote inapokuja inakuja kwa social security number ya yule mtoto, na aliyejaza nayo ni yule uliyempa mtoto. Kwa hiyo akiwa ni mtu ambaye sio mwaminifu, chochote kinaweza kikatokea na akakwambia kwamba hakupokea chochote, hata kama alipewa, akasema, akakana kabisa, sikupata kitu chochote. Kwa hiyo ningependa kuamsha tu wale ambao wamelala kwamba msimu huu ni wengi ambao wanalia na wengine wanacheka. Kwa wale wanalia ni wale ambao hawana taarifa na hawakupenda kuzifuatilia taarifa ili waweze kujipanga. Na wale ambao wanacheka ni wale ambao walijaza taksi na wakapata pesa nyingi wakafanya matumizi yao. Na jambo la mwisho ni jambo la tatu, ni kwamba pesa ya taksi imekuja. Kuna watu wanafikiria kwamba pesa ya taksi ni pesa ambayo haipo kwenye mahesabu. Ngoja nikwambie, pesa ya taksi ni pesa yako, ni haki yako. Ni pesa uliyoifanyia kazi, ni pesa ambayo unarejeshewa, ni pesa ambayo unatakiwa kuipigia mahesabu. Kwa sababu mtu kama hajafanya kazi hawezi kupiga taksi. Kwa hiyo yeyote ambaye anapiga taksi ni kwamba alifanya kazi na alikatwa tax msimu wote kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Ndio maana mtu anajaza tax. Kwa hiyo hiyo pesa yako usione kwamba imekuja bahati mbaya. Kuna wengine wanasema haikuwa kwenye mahesabu. Kwa hiyo wanataka kuimaliza kesho, kesho kutwa aimalize yote kwa sababu ilikuwa hipo kwenye mahesabu. Hivi mfano ukipata hiyo pesa yako na ukiweka sehemu ukisave, utakuwa umepungukiwa kitu gani? Maana walio wengi wanaenda na haraka haraka. Baada ya kupata hiyo pesa anaharakisha, sijui ninunue viti, sijui ninunue TV, wakati TV anayo, wakati viti anavyo. Anataka kufanya kitu aonekane kwamba kuna pesa imeingia ambayo haina mahesabu.
Sababu ya kusema hivi ni kwamba nikutoe kwenye imani ya kusema kwamba pesa ya tax ni ya kuchezea tu, kwa sababu wengine mpaka leo wanaamini hivyo, wakati hiyo hiyo pesa ya tax ukipiga mahesabu miaka 5 uliyopokea tax, utaona ungekuwa una save, ungeshafanya mradi mkubwa ambao ungekutoa kimaisha. Kwa hiyo chonde chonde, naomba mzitumie pesa vizuri, sio kununua magari mapya wakati bado mnazo gari, sio kuchezea pesa au unasafiri naenda Afrika wakati huna lolote la kwenda kufanya, hauna majukumu yoyote ya kwenda kufanya Afrika. Una mradi wowote unaenda kufuatilia uende kuona unaendeleaje? Hauna, unaenda tu ku show off, watu wakuone, watu wakuulize maswali Marekani pakoje. Hicho ndo kitu unachokitaka, wakati usielewe kwamba huku wewe unapoteza, unafanya gharama, unalipa ndege kwenda na kurudi, matumizi unapokaa sijui miezi miwili, unapoteza pesa yako bure. Kwa hiyo tusiwe na haraka wa kuitumia pesa ya tax. Narudia ili uweze kuelewa vizuri mambo matatu. Nimesema muwe makini, si kila mtu ambaye anajaza tax ni mwaminifu. Kuna watu wanajaza tax lakini wana tamaa. Epukeni watu wenye tamaa ili msije mkaingia kwenye mitego. Na pia pesa ya tax, wale ambao wana watoto wanawapa wale ambao ni wahitaji wa watoto. Mpe mtoto mtu ambaye unayemwamini. Usimpe kila mtu kisa anakupa pesa. Huwezi kumuuza mtoto na mtu hawezi kununuliwa kwa pesa. Tunafanya tu kusaidiana, na hiyo kusaidiana tufanye kwa uaminifu, kwa sababu kesho kesho kutwa mabaya yasitokee. Jambo la tatu nimesema tumia pesa yako vizuri. Pesa ya tax ni pesa yako, ni haki yako. Kwa hiyo usione kwamba imekuja haina kazi. Usitumie kana kwamba imekuja bahati mbaya, kana kwamba umeiokota. Hapana, tumia kama pesa yako kwa utulivu na utaona maendeleo ya kimaisha. Endelea kujifunza kutoka kwetu. Bye bye.